Yes bana, baada ya msanii Harmonize kuweza kumaliza tour yake nchini Marekani, na this time Harmonize anaelekea huko Australia na ambapo atafanya tour yake nyingine. Sasa Harmonize bana ameshare ujumbe katika Insta story yake siku ya leo, ameweza kuandika "Australia, it is where BRIANA coming from. Oh my God, God protect me. Penzi changu hili safari lisije kuwa mwanzo wa matatizo. Juni tarehe 9 today, Juni tarehe 10 Adelaide, na Juni 11 Perth, Juni 16 Melbourne. You get your ticket, I'm coming." So ameweza kuandika hapa kwamba BRIANA ex wake anatokea huko Australia na yeye hivi sasa yuko na penzi jingine, so anawaza penzi lake lisije likavunjika, penzi lake jipya, kwa sababu ukimwangalia BRIANA, maybe lile umbo la BRIANA anaweza kumdatisha Harmonize waweze kurudiana. Sasa Harmonize yeye ameweza kuandika hivyo kwamba bwana Mungu amlinde, penzi lake bado jipya. Na Harmonize na BRIANA penzi lao alikukaa muda mrefu, hawakudumu kabisa. Baada ya hapo alikaa kama miezi mitatu minne kuelekea sita, and then penzi likawa limevunjika. Tukaona tu kimya, Harmonize anaanza kushare picha na kuonesha jinsi gani ambavyo anatamani kurudiana na ex mpenzi wake ambaye ni Kajala. So Harmonize akapambana juu chini kuhakikisha Kajala anarudi, na mwisho wa siku Kajala pia aliweza kurudi katika penzi la Harmonize. So wawili hawa wakawa wamerudiana. Sasa this time yeye Harmonize amesema mwenyewe kwamba anaenda kwa kina BRIANA huko Australia. So maybe wanaweza wakarudiana. Na kumbuka BRIANA hakuweka reason yoyote ambayo ilimfanya yeye na Harmonize waweze kuachana. Hakuweka sababu yoyote ile. Zaidi sana sana tu BRIANA aliamua kukaa kimya na Harmonize pia hakuweka sababu yoyote. So inawezekana pia hawa wawili maybe waliamua tu tumemalizana kimya kimya, basi penzi liishe, kila mtu afuate ustaarabu wake. So ndio kitu ambacho kinaonekana kilikuwepo kwa hawa wawili, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule ambaye aliweka sababu kwamba sisi wawili tuachane. Though inasemekana za chini chini kwamba Harmonize alikuwa anaambia baadhi ya watu akina Mwijaku maybe, kwa sababu Mwijaku alikuwa ni mtu ambaye anashare story kwamba BRIANA alikuwa anataka Harmonize akaishi Australia. So ni kitu ambacho kwa Harmonize kisingewezekana kiwepesi wepesi, kwa sababu nafahamu Harmonize yeye ni raia wa Bongo na muziki wake, mashabiki zake wengi sana wako huku Tanzania. Hata kama kitakuwa Australia kuna wapenzi wa muziki wa lugha ya Kiswahili watakuwa ni wachache sana, ni wale watu ambao walizamia kule kuishi na wengine wamezaa. Of course kuna mchezaji kama yule Poulsen Mtanzania ambaye anatokea nafikiri Australia, kama sio Australia, yeah, ni huko huko Australia au New Zealand anatokea. So unaweza kuona, so maybe kuna Watanzania pia ambao wanaishi huko, so inawezekana ikawa ni sababu ya hawa Watanzania maybe, lakini sidhani kama watakuwa na nguvu ya kumfanya Harmonize akae huko aweze kufanya kazi zake za muziki huko. So Harmonize ameweza kushare, so naomba Mwenyezi Mungu amlinde kwa hiko ambacho maybe kitaendelea kati yake yeye na BRIANA. So niambie hapo chini kwenye comment, unatamani kumuona Harmonize amerudiana na BRIANA? Na BRIANA pia hivi karibuni amekuwa ni mtu ambaye anaenda sana Rwanda. Safari za Rwanda BRIANA hazikatiki, haiwezi kupita hata miezi miwili utakuta BRIANA yuko Rwanda, na huenda huko Rwanda na hata mwezi pia. Tufahamu kitu gani ambacho kinamfanya BRIANA aweze kukaa Rwanda kwa muda mrefu zaidi. So kuna project ambayo iko behind the scene ambayo watu wengi waifahamu kutoka kwa BRIANA. So hatujui mimi na wewe iko wapi. So niambie hapo chini kwenye comments, unawaza kitu gani kama Harmonize na BRIANA ikitokea wamerudiana? Na niambie kitu gani ambacho unakifikiria kiwepesi wepesi ikitokea BRIANA naye akaamua kurejesha majeshi kwa Harmonize. Naona penzi jipya la Harmonize litadumu. So niambie chini hapo.